2020 na waziri wa fedha nchini Henry Rotich na kuongeza bei ya vileo. Swala hili limeibua mchecheto kufuatia usemi miongoni mwa baadhi ya Wakenya katika kaunti ya Kiambu ambao wanadai kuwa kupandishwa kwa bei ya vileo kutachochea visa vya ubugiaji pombe haramu ambao hupatikana kwa bei nafuu.
Ni katika kaunti ya Kiambu katika eneo la Ruiru. Ni kaunti ambayo inajulikana sana kufuatia matumizi ya vileo. Na baada ya kusoma kwa bajeti ya mwaka 2019-2020, hisia mseto zinazidi kushuhudiwa miongoni mwa wabugiaji wa vileo, wakisema kwamba suala hili huenda likatatiza utendakazi. Tuliweza kuzungumza na baadhi yao na hizi hapa hisia zao.
Baada ya kusomwa kwa bajeti ya mwaka wa 2019-2020 na waziri wa fedha nchini Henry Rotich na kutoa maelezo kwamba ushuru unaotozwa kwa bidhaa hasa vileo kuongezeka, baadhi ya Wakenya wameweza kujitokeza wazi na kusema kuwa hatua hiyo huenda ikasaidia au hata kuongeza uraibu huu miongoni mwa waraibu wa vileo, kwani wengi wao wataanza kukumbatia sehemu ambazo zinauza vileo kwa bei ya chini kama vile pombe inayotambuliwa mitaani kama busaa, kwani hupatikana kwa bei nafuu.
Kuongezea bei ya pombe haiko inatahiri kwa sababu wenye unakunywanga hiyo pombe ni wenye hawana ndoo. Kwa hivyo Wanjiku ako na shida tena, kwa sababu huyu mtu anaenda kukunywa hiyo pombe kulingana na ile mshahara amepata siku hiyo. Kwa hivyo nimepata 300, kwa hivyo nikunywe 100, alafu mafuta niweke kwa pikipiki au niweke kwa ile mkokoteni yangu, unaona, 100 nipelekea watoto.
Mimi sioni shida ya sigara na pombe kupanda. Shida yetu ilikuwa wasitupandishie chakula, unga, sukari, maziwa, mchele. Hiyo ndio vitu muhimu ya kuku, ile ya matumizi ya nyumbani.
Hisia hizi zinajiri siku chache tu baada ya taifa nzima kushuhudia kusomwa kwa bajeti ya mwaka wa 2019-2020 na waziri wa kifedha Henry Rotich.
The budget for 2019-2020 lays a strong foundation for achieving the President's Big Four agenda, while at the same time addressing the following challenges facing our economy. One, creating an enabling environment for businesses, and in particular for the micro, small, medium enterprises in order to accelerate the growth of our economy and create more jobs for our youth.
Wakenya wanasema kuwa kuna haja ya bei ya vyakula kupunguzwa ili kumsaidia mwananchi wa kawaida kujimudu kimaisha, wakiongezea kuwa hali ngumu ya maisha ndiyo chagizo kuu inayowatuma wengi, hasa wale ambao hawana kazi, kubugia vileo, kwani mapato ya kila siku kamwe hayatoshi.
Wazee wengi walikuwa wamepotelea kwa mabaa, lakini venye imeongezwa hivyo, saa hii wanaenda wanagonga kama ni chupa mbili, wanapata time ya kurudi home.
Kwa haki ilifanya vizuri. Naona hata maisha imeanza kubadilika tangu waongezee. Juu hiyo pesa hata kifamilia ulikuwa mahitaji zingine utimizi kwa familia.
Suala hili huenda likaathiri pakubwa biashara, hasa miongoni mwa wasambazaji wa vileo ambao wamepewa vibali na hata leseni ya kuendelea kusambaza vileo, wakishikilia kuwa inawalazimu kufanya kila wawezavyo ili waweze kuendeleza biashara zao kama ilivyo ada ya siku.
Hiyo VAT sana sana kwa spirits, sasa itabidi pia sisi on our end tuongeze that amount to our customer. So hiyo inamaanisha pia na wao wakisukuma kwa consumer, si bei itakuwa juu. Na ile kitu tunaogopa sana ni au customer tuna target, some of them wanaweza rudi kwa kunywa chang'aa.
Ikumbuke kuwa suala hili la kupandishwa kwa bei ya vileo limejiri huku serikali ikizidi kukaza kamba na kuweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba suala la ubugiaji wa pombe haramu limetupwa katika kaburi la sahau hapa nchini. Hii ni kutokana na ongezeko la vifo vya mara kwa mara hasa miongoni mwa vijana hapa nchini.
Lakini swali buka linasalia kuwa ni mikakati ipi serikali itatumia ili kuziba mapengo yanayoruhusu utumiaji wa pombe haramu kuzidi kuendelea hapa nchini. Faith Anyula kutoka eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu.